Mwenzetu wapi? Wapi?
Kuna kadili fulani naenda kupiga hapo. Chap chap cha hela.
Dili gani?
Kuna jamaa anafunga ndoa hapo, ameniita nikafungishe ndoa leo. Nikafungishe ndoa pale.
Wewe wakufungisha ndoa?
Eh. Wewe unanionaje mimi? Siwezi kufungisha ndoa.
Hiyo ndoa ni vituko.
Nakuona mdharau mimi kazi yangu. Na mdharau rosi.
Kwa hiyo ndo kazi yako mpya siku hizi.
Hamna.
Wewe tangia lini ukaenda kufungisha ndoa?
Leo. Umeniita nikafungishe ndoa?
Makubwa haya. Wewe wakufungisha ndoa?
Wewe binafsi wanaofungisha ndoa hapo.
Tangu lini umekuwa shehe wewe?
Unataka nikusomee? Haina haja. Mimi ngoja niende. Kwanza wamesema wananipa 50,000.
Kwa mavazi hayo uliovaa.
50,000, nyama, pilau, soda.
Hicho ndio kilichobakia.
Eh.
Baba, kila siku nakwambia tafuta kazi. Katafute kazi, unielewe.
Wewe mbona wewe mbona utafuti kazi?
Tafuta kazi.
Wewe unaona kutafuta kazi mchezo? Wewe mbona utafuti? Basi nitafutie kazi unataka mimi nikafanye. Mimi kazi ninayotafuta ndio hii. Nimekwambia naenda kufungisha ndoa. Wewe unachopinga ni nini?
Mimi nishakuchoka. Mimi naenda kuongea na familia yako, naenda kuongea na mama yako. Maana hunielewi.
Sasa mama muda mwingine naye ananitafutia madili. Napiga madili. Baadaye nenda. Labda nakusikiliza. Mimi ngoja niende. Baadaye.
Nasubiria hiyo ndoa nione ikidumu miaka na miaka. Yaani ovyo.
Haya bwana Mwazuni, maana umenipigia simu napata msawasa. Nikasema kamsikilize ndugu yangu. Waniambia una mchongo. Niambia huo mchongo sasa.
Sikiza nikwambie. Mimi leo nimelala sielewi hapa, nimesikia simu inaita.
Eh?
Pokea. Na pia nikafungisha ndoa.
Ndoa.
Eh. Sasa nikasema nikikataa hapa na hela sina. Nikakubali. Hapo kuna kipengele cha kufungisha ndoa. Vipi wewe sasa, wewe dini ipo?
Oh. Sasa ndugu yangu ataka tukafungishe ndoa. Wewe ushawahi kufungisha ndoa wewe?
Sasa sikiliza. Hapa tunafanyaje na mimi hela sitaki nikose.
Wacha kwanza hiyo siga lako utajua mchongo wa kufanya. Maana sasa kufanya vitu vingine vya ajabu. To, ndugu yangu usajifedhesha. Mimi hapa unavyoniona kweli, ukiniona mwalimu tulia zangu jioni naenda zangu kwenye bao, mara narudi zangu nyumbani. Ni kweli lakini mimi madrasa nilikimbia. Nimesoma zangu alifu na kuja alifu bete, kufika alhamdu nikakimbia chuo. Maana mimi nilikuwa napenda pool table. Kila siku jambo nenda zangu madrasa mimi sitaki. Ah, ndio madrasa sitaki. Kana shindwa sasa hiyo ndoa kufungisha ndoa mimi naijuaje? Mbona wataka tufedheshane ndugu yangu? Haya, twenda kufungisha hiyo ndoa tupata nini?
Wanatoa 50,000.
Oh, mchongo wa hela huo. Sasa sikiliza. Kama huo mchongo wa hela ndugu yangu, fanya hivi. Kama vipi mimi nimpigie shehe wangu hapa aje tukafanye huo mchongo.
Shehe yupi unampigia?
Si huyo hapa, ngoja tena. Huyo hapa apiga mwenyewe. Hata hujataka ni apiga mwenyewe.
Nani huyo? Nani?
Ngoja.
Nani?
Ngoja. Shehe wangu, asalamu alaykum. Safi bwana, sasa sikiliza bwana, nikwambie kitu. Haina haja hata kusubiri muda sana, nilikuwa nataka nikupigie lakini ukanipigia wewe mwenyewe.
Nani huyo?
Ngoja kwanza naye tufanye mchango wa hela. Sasa sikiliza bwana, kuna issue hapa. Ehe bwana, nataka mtu akafungishe ndoa. Huyu ndugu yangu bwana kaja hapa, anataka tukafungishe ndoa. Lakini sasa mimi ndoa siwezi, hata ndoa siwezi, naweza la mtu. Watu wakaja kuitikia pale mwisho wa siku useme, watapiga vigelegele, hata utachekesha. Ehe, sasa sikiliza, hapa kuna hela. Wasema kuna shilingi ngapi? Sasa sikiliza bwana. Sasa sikia bwana, hapa kuna 20,000 na katika hiyo 20 wewe wala 10 na sisi wala 10. Tena kwenye ubwabwa hata kusindikiza kwenye ubwabwa, wala usijisikie mpweke siku hiyo.
Sasa sikiliza, wewe ufanye kunijibu mapema sana, mapema sana ufanye kunijibu ili macho tujue uhakika, je, twaenda au hatuendi? Haya shehe wangu. Haya, imeisha hiyo. Ndoa ishapita. Hii baba, ndoa imepita. Ndoa imepita ndugu yangu. Sasa huyu jamaa akuja. Na akisha kuja huyu atakuwa twende. Ila sasa nakwambia hivi, katika huo mchele wasikose ubwabwa bwana. Wasikose ubwabwa, ubwabwa na vijindizi ndizi. Alafu kama vipi mashehe, tuikiwa ile, tuikiwa upande wetu. Unajua mashehe tuikiwa upande wetu. Sio mambo ya mabeki eh? Au unaonaje?
Ah, sawa wewe sikiliza.
Eh.
20,000 hela imetoka.
Eh.
Hiyo. Hela imetoka 50. Hela si 20,000 yeye. Wewe tano, wewe unakula tano.
Sasa watakuharibu mambo sasa. Watakuharibu mambo sasa. Sio bwana vizuri hapa. Sio kujua. Hasa jamani, yatoka hiyo hela. Hela maana wanunue mchele kilo 100 washinde nunua hizo ndizi tu za kukujela. Washinde nunua hizo ndizi. Mbona unaletea mambo ya ajabu wewe? Eh? Mbona mambo ajabu kama ndio hivyo bwana mimi sitaki kwenda. Maana mimi nataka nile kila wali, nile na ndizi. Sasa kuna wali mkavu mimi.
Alafu delivery
Na kulaje wali mkavu?
Ukikataa chukua mtu mwingine.
Sasa chukua mtu mwingine nini?
Mimi ndo mwenye dili.
Dili ninalitaka lakini pia nataka dili, nataka na hiyo ndizi. Kwa na ndizi ununue, yani ndio zangu.
Ndizi wapi? Wakikupikia ndizi unakula wali bila hela.
Haya, nenda na wewe. Nenda kama vipi? Maana namba ninayo mie sasa. Wankatalia nini?
Wewe una namba shehe, mimi nina namba mwenye shughuli.
Basi sawa, sasa sikiliza, kwa hiyo ndizi itanunuliwa inunuliwe. Mimi kama ndizi yanunuliwa taenda.
Ngoja ni.
Nilitoa sahani yangu, alifanya kimbilio yeye, mtoto ni kela yule. Kwa sahani imeweza minyama vile vile mtoto mdogo kama yule. Unataka kumuumiza tumbo. Eh bwana, na ulipofika pale bwana unaletwa sahani. Wewe ile sanamu sio uloletewa. Sahani bwana imejaa nyama. Kwa nyama ile mtoto akakusogelea, kwa mtoto koma, kwa mama kubwa, watakuchukua kama hii nyama zako. Sasa ndio kweli kweli bwana, sasa jambo ile jamani nini bwana.
Ah, kwa ajili ya hapa. Uondoke.
Hakuna badilika. Sasa aha, sawa baba. Haya nataka kwako. Nataka yangu mimi ende zangu.
Wewe hela kuna nani?
Haya kama kitu tunafanya kule.
Wewe ukumbuki uliniambia nimtumie yule jamaa?
Asikumbuki nani?
Ukumbuki uliniambia nimtumie?
Hivi.
Hela yako ishaisha.
Sasa nikwambia umtumie, sija katani kwambia umtumie. Lakini sasa umemtumia yule hela. Kwa nini ulimtumia hela? Mimi si kwambia umtumie hela kitu kiasi, kibaki chingine uje kunipa nini?
Nilituma hela yako nyingine baki shilingi ngapi?
Ah, wewe wazigua bwana, hebu sikilize vizuri kabisa, sikilize bwana. Wewe kama hiyo hela wakuila wewe kula bwana. Na kama wewe unataka kula wewe kula utoke kitambi. Maana wewe unaniona kule, hiyo hela utaitoa. Yaani usipoitoa mchana wewe, utaitoa usiku. Na usipoitoa usiku hiyo hela, utaitoa asubuhi. Baba, mzazi na namba chini. Baba, na namba chini. Nakwambiaje? Mimi na namba chini. Namba chini kwa maana ya mtu naambia hapo. Wewe wanaonea, wanaonea mimi. Hata kama mimi si Mtanga, hiyo hela utaitoa. Ila kama mimi mtu wa Tanga baba, utakoma.
Ah.
Utakoma nakwambia. Hiyo hela utaitoa.
Toka hapa.
Hiyo hela utaitoa, mimi nakwambia utakuitoa. Wewe bwana wewe. Wewe. Huyu mmeo utajamuonea huruma.
Hela ishaisha, ondoka.
Mimi nakwambia aje utajamuonea huruma. Nenda zangu.
Ondoka.
Nenda zangu.
Na sikuiti tena kwenye madili yangu.
Utakuja wewe. Nakwambia utakuja.
Toka.
Baki na hiyo hela nakwambia.
Wewe nenda bwana.
Mimi naenda zangu, baki na hiyo hela toke kitambi. Wapenda tu hela za nani?
Chizi wewe.
Wanaofanya kazi bwana, wapenda udhalali mno kweli.
Wewe hela ya harusi unakujeje hapa?
Kwambia mali yote hela dini ndio nani? Na lazima mimi nakwambia hata si mimi wewe. Wewe ni vizuri mimi. Labda si mimi nimezaliwa Tanga. Takutoa msiba wewe. Nakwambia udhulumu hela yangu mimi. Wewe udhulumu hela yangu mimi, udhulumu hela yangu. Mimi udhulumu hela yangu mimi. Mimi hakufunulie sasa. Wewe akufunulie wewe. Wewe ukitishia maji mimi. Nikufunulie. Watibua wewe, ngoja nitakuonyesha. Mimi baba gesi hapendi kweli kweli kabisa, napenda kunitibua. Yaani napenda kutibua kabisa mimi siku zangu. Sasa habari gani? Kutibua hana vipi? Ah. Mimi bwana Mwanduni kankela kweli kweli mtu wangu. Bwana Mwanduni mimi kankela kweli kweli.
Kakukana na nini tena?
Yaani kankela kweli kweli mtu amuna kukwambia. Wewe jamaa bwana mimi asubuhi ampigia simu, waona? Hebu mpigia simu, nikamwambia bwana sawa naja. Eh? Nafika pale bwana yule anza niambia, oya bwana nataka twende tufungishe hiyo ndoa. Unaona? Twende tufungishe ndoa. Nikamwambia sasa sawa, tunaweza enda kufungisha.
Kisha hiyo ndoa, waona? Lakini sasa mimi sijabarikiwa kujua chochote kichwa changu mimi, waona? Hiyo Qur'ani mimi sijui, sina nalo lijua. Maana nilisoma alifu, nikafika lamdu, nikakimbia chuo, waona? Nilikuwa nacheza pool table ambapo nilikuwa sitaki madrasa. Sawa, yote tisa. Lakini sasa jamaa, mimi nikachukua simu yangu nikampigia Sheikh Sufiani, bwana Sheikh Sufiani, nataka nikafungishe ndoa hapa, hana hela. Waona? Ile hela sasa imeshatoka, ile ndio shafungisha, twala ubwabwa, tumekula ubwabwa, tumeshiba vizuri. Patoka pale bwana mpe hela yangu, hela yangu hataki kunipa. Hapo nini anidhulumu? Anaona mimi mjinga, kwa nini anidhulumu? Na ni haki yangu. Kwa nini? Kwa nini anidhulumu mimi? Bwana Mwanduni mimi nitajamuonyesha mke wangu. Acha Mungu nitajamuonyesha.
Hasa kwanza na wewe mume wangu, umeenda kufungisha ndoa wapi na wapi?
Hata mwenyewe nashanga. Maana hata mwenyewe nashanga, maana hata sina lote nalo lijua.
Yaani kila siku nakwambia mume wangu tafuta kazi ya maana, tafuta kazi ya maana mume wangu. Haya leo umedhulumiwa, kesho utafanya kuja umepigwa hapa.
Tena hapo kwenye masala ya kupiga ndo asintanie kabisa. Wake masuala ya kupigana wasintanie. Nitampiga washahide, wakatali, washahide, wahauli. Yaani nitampiga majina yote akalate, maana najua vizuri. Tena si yani tena hata masuala ya kupigana hawezi nipiga mimi. Hey, yani yule angetaka masuala ya kupigana ningemuonyesha. Yaani nakwambia ningemuonyesha. Na kusoma masuala ya kazi mtu wangu naomba tuache kama alivyo. Maana ukiniambia nitafute kazi, watu wa mjini watanipa kazi. Hao wanaume akishanipa kazi mimi nitakuwa na kazi humu ndani. Wakinipa kazi ya wanaume wadaa wakanipa mimi kazi. Hiyo kazi wakanipa kazi, mimi humu ndani nitakuwa na kazi. Wala kwani haribu yangu kazi.
Ndio mtafute kazi ya maana ufanye mume wangu.
Sana wewe, mimi kajoto hujanibembeleza hapa, unipetipeti mama, uniimbie kiiti hapa, kidogo mawazo yashuke. Wewe waza chamba. Hani nikimbilie wapi kama rafiki yangu tu alifanya vile, wewe alifanya hivi. Haya sasa mimi ngoja nipike pangu ndani nipate kulala, kama wewe unachanganya.
Pita.
Wewe bwana wewe, tena naomba usinani kabisa tena kwenu na wewe sasa hivi usinichanganye.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi ni chachawe, tena nipe penzi ni chachawe. Ah, unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto unayonipa unanifanya nilewe, ya dunia na sahau, nahisi peponi yangu yangu roho yafarijika ninapokuwa nawe. Mahaba unayonipa nafanya nipagawe,